Nitoe tahadhari kwa vijana wote walio mkoa wa Dar es Salaam na nje mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe 26 mwezi wa 4 yanaandaliwa maandamano. Maandamano haya wanaandaa wengi wao wako nje ya nchi yetu. Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam baadhi yao wanahamasika kutaka kushiriki. Jeshi letu liko makini sana na matamko mbalimbali ya viongozi wetu yametolewa. Na sisi kama Umoja wa Vijana tusiwe nyuma na matamko yale. Niseme tu, kijana yoyote ambaye anayependa maendeleo na anayependa amani ya taifa letu, siku ya tarehe 26 aendelee na shughuli zake tu za kawaida. Lakini tutoe wito vile vile kwa jeshi letu, kama vile walivyotoa mwelekeo kwamba watalinda amani wa taifa letu na hasa kwa siku hiyo ya tarehe 26, basi chochote tutachokiona hakiko sawa kupitia jeshi letu la polisi, sisi kama vijana pia ni jeshi tosha. Tutashiriki kwa ajili ya kulinda amani ya nchi yetu, lakini vile vile kuifanya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iweze kushiriki masuala ya kimaendeleo na sio ya uvurugaji wa amani. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu, lakini kikubwa tunaomba ushirikiano na nyinyi. Sisi tumeamua kufanya kazi. Mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa ana kauli yake, anasema kwamba vijana tukutane kazini, na sisi hatuna siku maalum, kila siku sisi tuko kazini. Na leo mnaona Jumapili mwenyekiti wa vijana yuko hapa, katibu wa vijana yuko hapa, na tukitoka hapa bado tunaendelea na majukumu mengine ya kujenga jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Kila siku Umoja wa Vijana tupo kazini. Asanteni sana.